Wengine wanaumwa lakini wameshindwa kufika. Kuwa hapa wewe ni neema. Imba.
Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako.
Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu. Ni wimbo unatoka katika kitabu cha Kristo, wimbo namba 10. Tuimbe wimbo namba 10, Kristo wa neema yote.
Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini.
Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana,
ili nisivutwe tena kukuacha
e Mponya,
nitwalie moyo
wangu
uwe wako
kamili. Naomba turudie beti la pili tena na beti la tatu. Naomba turudie, tuimbe kwa tafakari. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama, aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha e Mponya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Na liwe ombi la kila mmoja wetu. Tuimbe wimbo namba 13, Yesu uje kwetu utubariki.
Kwa programu nzuri ya nyimbo. Habari za asubuhi washiriki. Habari za asubuhi washiriki. Sara, sijakusikia kijibu. Habari za asubuhi washiriki. Tunapenda kumshukuru Mungu tena kwa nafasi njema aliyotupatia, kwa ulinzi wa pekee wa muda wa usiku kucha, kwa kutuamsha tena salama na kufanya iwezekane sote kuweza kujumuika tena muda huu katika programu hii ya maombi ya kumsifu na kumtukuza Mungu. Tunawaombea wale ambao bado wako njiani, Mungu awasaidie wafike kwa wakati, na wale wote ambao wanatufuatilia online, Mungu aendelee kuwabariki. Tujumuike pamoja sasa tunapoenda kuanza kufungua programu yetu ya asubuhi hii. Tutasimama wote na tutaimba wimbo namba 124. Kiongozi wa nyimbo, tunakukaribisha utuongoze. Asante.
Umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Amen.
Tukidumu kusimama, tusikilize fungu kuu kutoka kitabu cha Isaya 49 mstari wa 15. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Bwana abariki maneno yake katika jina la Yesu. Amen. Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Sante kwa upendo na upendeleo ambao umetupatia watoto wako, ambao masaa haya asubuhi tumejihudhurisha kwa ajili ya kutafuta uso wako. Tunakusihi ukatusamehe makosa yetu, kila mmoja wetu ambaye yuko hapa, ili maombi yetu ambayo tunakuja kuyaleta kwako yakaweze kupata kibali machoni pako. Watoto wako tumekuja kuutafuta uso wako. Kila mmoja ametokea upande wake, anayo mahitaji, na kwa dhati ametenga muda huu wa asubuhi kukuita Bwana. Na kusihi, andaa mioyo yetu kwa kutujibu haja za mioyo yetu, hata maombi yetu ambayo tunayaleta, tunaomba Bwana ukaanze kuyapokea na kuyatendea kazi. Lakini mchungaji atakuwa na wakati wa kuzungumza na mioyo yetu. Tunakusihi Bwana, kamtumie tu kama chombo kwa ajili ya kubariki mioyo yetu, na zaidi mioyo iliyokata tamaa, mioyo yenye changamoto mbalimbali kaweze kusogezwa karibu na msalaba wako. Tunanyamaza miguuni pako tukiomba uwaharakishe wenzetu ambao wako njiani, ili kwa pamoja tukaweze kushiriki mbaraka wa maombi ya asubuhi ya leo. Tunaamini baraka zako zitakuwa nyingi juu yetu kwa kuwa tumeomba na kuamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Asante sana. Sasa ni wakati wa mzuri wa kuwatambua na kutambua programu yetu kwa ufupi kwa asubuhi ya leo. Tutahudumiwa au tumeshahudumiwa na baadhi ya watu kwenye kipindi cha nyimbo za asubuhi tuliongozwa na Esther Msoke. Programu yetu itakuwa na kipindi cha maombi ambacho kitaendeshwa na Sister Violet Mtikile. Tutakuwa na wimbo maalum, nyimbo maalum zitakuwa mbili. Ya kwanza kukaribisha programu ya maombi ambayo itaongozwa, wimbo utaletwa na Brother Ezekiel Mkundi. Tutakuwa na wimbo mwingine wa kumkaribisha mhudumu ambao utaletwa na Sister Esther Msoke. Fungu kuu na ombi ambao tumetoka kulisikiza muda si mrefu limeletwa kwetu na Sister Spora Mseli. Huyu ni mkurugenzi wa idara ya wanawake na watoto SEC. Sister, naomba wapungie washiriki na kuwasalimia. Asante. Kama nilivyotambulisha, programu ya maombi itaendeshwa na Sister Violet. Unaweza kuwapungia ingawa utasimama tu watakuona, naomba wapungie wasalimie. Asante. Napenda pia kutambua uwepo wa mchungaji wetu wa mtaa, Mchungaji Sbora. Naomba wasalimie washiriki ingawa nakufahamu, lakini pia ukiwasalimia sio vibaya. Tumefanikiwa kuwa katika ibada ya leo na mkurugenzi wa jimbo ya ECF, Pastor Presto Muganda. Pastor, karibu wasalimie washiriki. Ambaye Mungu amemteua asubuhi ya leo kutulisha neno la uzima, neno la tumaini, neno la faraja, si mwingine ni mkurugenzi wa huduma za uwakili Katika union yetu ya Kusini. Kwa kifupi naomba tu niseme STU, maana nikiongea malengo marefu naweza nikachanganya madesa. Si mwingine is our pastor, our own boy, mwenye anapenda kuitwa own boy, not none other, Pastor Baraka Butoke. Mtamuona ataposimama, lakini kwa namna ya kipekee naomba nimtambue uwepo wa mrembo wake ambaye naona ameingia muda si mrefu. Dogo, mimi kwangu ni dogo, my baby sis Haika Butoke, naomba usimame wasalimie washiriki. Huyo ndo mrembo wa pastor. Karibuni sana. So kwa wakati huu kabla tujaanza programu zetu za maombi, mnaotufuatilia online karibuni sana, na mnaoendelea kuingia karibu sana, muendelee kupata mibaraka ya maombi. Naomba nimkaribishe Brother Ezekiel Mkundi for the special item. Baada ya hapo atakayesimama atakuwa ni Sister Violet. Karibuni sana.
Asante sana mwenyekiti wa ibada ya leo. Najua clarification itakuja baadaye kufanyika. Lakini ni mwenyekiti wa jimbo letu la ECF ametambulishwa kama mkurugenzi, ni mwenyekiti wa jimbo letu la ECF, Pastor Muganda. Basi tubarikiwe na wimbo huu. Ni wimbo ambao kwa lugha ya Kiingereza, lakini unaongea habari ya kwamba kuna nyakati tuko ndani ya gereza kama Paulo na Sila. Hatujui gereza gani ulilonalo, lakini katika maombi ya asubuhi ya leo Mungu atatuwezesha tutoke katika gereza hilo. Basi tubarikiwe. In prisoners' chains, with a bleeding stripes, Paul and Silas prayed that night, and in their pain began to sing. Their chains were loosed, and they were free. I bless your name. I bless your name. I give you honor. I give you praise. You are the light, the truth, the way. I bless your name. I bless your name. Some midnight hour when you should fight, you are in a prison of your mind. Sing out and praise, defy those chains, and they will fall. In Jesus' name, we bless your name. We bless your name. We give you honor. I give you praise. You are the light, the truth, the way. I Your name. I bless your name. You are the light, the truth, the way. I bless your name. We bless your name.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimtukuze Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo, kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye amejihudhurisha katika nyumba yake ya sala. Nimtukuze Mungu pia kwa ajili ya wote ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Mmechagua jambo lililokuwa jema, karibuni sana tunapoenda kuanza programu yetu ya maombi asubuhi ya leo. Kwa kuanza, nianze kwa kusema kwamba kitu cha msingi ambacho tunahimizwa kama Wakristo ni kuwa na imani. Jana tulianza kwa somo kupitia kichwa kinachosema mwanamke, imani na maombi. Niongezee tu hapo kwamba mwanamke, imani na maombi kwa bidii. Tukijaribu kuangalia msingi wa Mkristo yeyote, hayuko salama sana bila kuwa na maombi. Tunaweza tukaangalia kisa cha Hana kama mwanamke mwenzetu, Hana sura ya 9, sura ya kwanza. Tukiangalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9 ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 15, neno linasema hivi: ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko, naye Eli kuhani alikuwa akiketi.